Mimi naitwa Felician Chizelema, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Akili Education. Wadau wa elimu, sekta binafsi, lakini na Watanzania wenzangu, leo tunazindua rasmi tukio kubwa lenye lengo la kubadilisha maisha ya vijana wetu wa Kitanzania ambalo linafahamika kama Akili Alumni Marathon 2026. Hii sio tu marathon ya kawaida, lakini ni harakati ya kitaifa ambayo inawaunganisha Watanzania ambao waliwahi kusoma vyuo vikuu nje ya nchi ambao tunawatambua kama alumni, lakini pia makampuni na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu kwa lengo kuu moja tu. Lengo letu ni kukusanya kiasi cha dola milioni 1.2 za Kimarekani ili kuweza kufadhili wanafunzi 100 kuweza kusoma kozi za kisasa na zenye mahitaji makubwa sana duniani. Kozi hizo ni kozi ambazo sana sana sisi tumelenga katika kozi za masomo ya sayansi, ambayo masomo hayo yanakwenda kutatua yale matatizo ya moja kwa moja ya kiteknolojia ambayo sisi tuna face kama taifa, ambazo kozi zenyewe kwa kuzitaja kwa haraka haraka tu ni artificial intelligence, tuna cyber security, lakini pia blockchain technology. Kwa hivyo hiki kiasi ambacho sisi tumelenga kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya elimu kwa ujumla, tumelenga kukikusanya ni kwa ajili ya kuweza kusaidia hawa wanafunzi 100. Kila gharama ya mwanafunzi mmoja ni dola 12,000 ambayo tunaikusanya kwa ajili ya kuweza kusaidia na kusapoti wanafunzi hawa kwenda kusoma kwa muda wa miaka 4. Tunajua kabisa kwamba dunia inabadilika kwa kasi kubwa sana na ajira za kesho hazitegemei tena vyeti peke yake, bali zinategemea ujuzi wa teknolojia lakini pia ubunifu. Kwa hivyo ni wakaribishe sana, tuungane pamoja, tushiriki pamoja katika kuhakikisha kwamba tunagusa maisha ya Watanzania na vijana wetu wanapata nafasi ya kwenda kusoma.
Basi kama alivyosema Bwana Felix, yeye mkurugenzi mtendaji wa Akili Education amepita katika taarifa yake hii, na mimi nakazia katika taarifa yake hii kuhusiana na Akili Alumni Marathon 2026. Hii ni mbio kusema kweli ambazo zinawaleta wadau wa elimu pamoja. Kujawahi kufanyika mbio ya namna hii. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza wadau wa elimu wakiongozwa na profesa mwenyewe Adolf Mkenda wanaenda kukutana na lengo kama mnaona hilo, kutafuta fedha hizo kuwapeleka vijana wetu wakasome nje. Kwa hiyo ni jambo zuri, na mimi walivyonijulisha jambo hili wakaniambia, wewe tunataka uwe balozi wetu katika eneo hili utusaidie pia, wala mimi sikusita. Mnafahamu mimi mwenyewe ni mkimbiaji wa siku zote, kwa hiyo hili nitalivaa, nitalibeba uhusika wenyewe kuhakikisha tunaipeperusha bendera hii mpaka pale marathon itakapofanyika ambayo ni tarehe 30 31 mwezi Machi mwaka huu wa 2026.
mwezi wa yes, 31 Sita, yes.
Hili ni tukio kubwa kusema kweli, tukio kubwa na tumelilenga siku hiyo. Siku hiyo ukiangalia hata katika kalenda unaiona siku hiyo itakuwa ni Jumatatu ya Pasaka. Kwa hiyo watu wako nyumbani, watu hawana shughuli siku hiyo. Shughuli ya kwanza tunaamka na marathon hii. Kwa hiyo hamna kisingizio kwamba sijui nini, alafu tuna long, unajua weekend siku hiyo toka hiyo tumeanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ya Pasaka, Jumanne inakuja ni Karume Day. Kwa hiyo yani ukiangalia kalenda ilivyokaa siku hiyo yani kwa hiyo una kisingizio kusema kweli. Kwa hiyo tukutane wadau Jumatatu hiyo ya Pasaka ya tarehe 31 Machi ili tuweze Kukimbia pamoja, tuchangishe fedha hizi tuweze kuwasaidia vijana wetu wakasome nje, na kama alivyosema Felix, sasa hivi tunahitaji wataalamu wengi wa cyber security.